Wapenzi wa Bwana, ije raha yenu, imbeni nyimbo za raha,
Imbeni nyimbo za raha
za ibada yenu, ibada yenu. Wasiimbe wao wasioamini.
Watoto wa Mungu ndio,
watoto wa
Mungu ndio
waimbao chini, waimbao chini. Twaona
rohoni
baraka za
Mungu kabla kufika mbinguni,
kabla kufika mbinguni,
kwenye
utukufu, kwenye utukufu. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni. Twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu, ni maskani ya Mungu. O mji twenenda juu Zayuni, mji mzuri Zayuni. Twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu, ni maskani ya Mungu,
Ni
maskani ya Mungu.
Basi na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Jambo la kwanza ni shukuru sana kwa somo lililotangulia ambalo limeletwa na Ondili, mzee wetu mstaafu, ambalo lilikuwa inasemaje? Ujasiriamali, na limegusia akili. Na Waswahili wanasema akili ni nini? Ni mali. Na wengine wakasema akili ni nywele. Kila mtu ana nini? Umaskini mwingine ni hapa. Ni hapa. Pakiwa vizuri hapa, mambo yote yanakuwa mswano mswano lile. Kwa hiyo asante sana. Nafikiri mimi utanipatia bwana. Masomo mazuri namna hii watu wanafaidika, unaondoka hapa na vitu vingi. Mbarikiwe sana. Lakini pia mfululizo wenu nimeukatisha kidogo leo. Leo tulikuwa na somo, alikuwa anatoa nani kutoke? Masomo ya muhimu sana. Na hili somo atalitoa kesho. Leo mchungaji akija basi msimame kidogo. Hiyo ndio itifaki. Bwana Yesu asifiwe. Na msiseme mchungaji ametutembelea. Mchungaji amekuja. Na ndio wajibu wangu pia kuja na kufanya hivyo. Leo na mimi nina semina ambayo nimetumwa. Tulitangaziwa ya kwamba tarehe 11 Sabato inayokuja tulipaswa sisi UDOM yote twende mipango tukasali kule wote, na kuna mhubiri maalum ametengwa kwa ajili yetu na kuzindua mlipuko wa Injili 23 hadi 25. Sasa sisi tukaona kwamba huenda Tunaweza tukawa na watu wanaoweza kwenda mipango, wanaweza wakawa ni wachache. Kwa hiyo badala yake tukasema kwamba sisi tuwaombe, tukawaomba kwamba sisi UDOM tutagawanyika kambi mbili. Nyinyi social mwende humanities mkaungane nao kule ili uzinduzi ufanyike hapa hapa UDOM, na watu wa tiba waungane na COED uzinduzi ufanyike pale. Hilo likaonekana kidogo linaweza likatufaa. Au nyinyi mlionaje? Najua mnapenda tu kwenda mipango. Kwa hiyo hilo ikawa namna hiyo. Lakini kabla ya hapo tumeulizwa tutoe semina angalau kwa ufupi, na hata sasa nitatoa kwa ufupi, maana dakika zenyewe nazo zimeenda. Kwa hiyo nitatoa kwa ufupi, ujitahidi kunifuatilia angalau mtoke na kitu chochote. Tuombe. Baba wa neema yote, tunakushukuru sana. Asante kwa masomo yaliyotangulia. Hata katika somo hili tupatie uelewa fulani ambao natamani tuweze kupata. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Jambo la kwanza la kuweza kuelewa ni hili. Mwaka huu 2023 kuelekea mpaka 2025, hiyo ni sehemu ya miaka mitano ambayo tulipaswa kuanza nayo tangu lini? 2020. Kwa hiyo 2025 kutakuwa pia na uchaguzi wa viongozi wa kanisa letu katika ulimwengu kuanzia GC, division, union zetu, mafield na maconference. Hii wanaita ni miongo mitano imeisha. Sasa miaka mitatu iliyobaki imetengwa maalum kwa ajili ya kufanya uinjilisti mkubwa. Imetengwa kwa ajili ya kufanya uinjilisti mkubwa kabisa. Mnajua uinjilisti mkubwa? Na ndio maana tumekuja na neno linaloitwa mlipuko wa Injili. Hebu sema wote, mlipuko. Mbona mnasema kidogo?
Mlipuko.
Yaani mlipuko. Unajua kitu kinacholipuka? Hey. Tulikuwa mahali fulani baba, lililipuka bomu. Sio ilikuwa mzinga ulipigwa. Alo. Ni kuingia ndani watu wote unashtukia wako chini, wengine wanatambaa. Ni mlipuko. Kwa hiyo kutakuwa na mlipuko mkubwa sana kuanzia mwaka huu. Lakini sisi tumepewa malengo, tumepewa magoli. Goli ni rahisi tu ukilifanyia kazi vizuri. Goli ni kwamba kila muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato atafute mtu mmoja kila mwaka amlete kwa Yesu. Mnanielewa? Hilo ndio la kuzingatia. Kila mwaka tafuta mtu mmoja umlete kwa Yesu. Mwaka 2023 wewe uwe na mtu mmoja. Kama bado hujaanza kumwandaa, bado hujachelewa. Maana huu ni mwezi wa ngapi? Ni wa pili. Kwa hiyo tafuta mtu mmoja. Ukimpata unashukuru Mungu. Amina. Lakini mwaka 2024 na wenyewe hauko mbali kwa neema ya Mungu. Na penyewe utafute mtu huyu. Na mwaka wa mwisho hatujui baada ya hapo kutakuja na mwaka gani, 2025, nao mtu mmoja. Kwa hiyo wewe utakuwa umesababisha watu watatu kuokolewa. Kwa hiyo hilo ndilo jambo kubwa ambalo tumeulizwa tulipigie kelele, tuwaeleze na mapema kwamba kuanza sasa sio mwaka wa mchezo. Sasa kuna mafungu mawili elekezi, nitatumia mawili mnisomee, jingine mnalielewa sana. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Soma hapo. Na mwingine atasoma Ezekiel. Nitasema haya mafungu mawili elekezi, halafu tutaenda vitu vingine kwa haraka. Ndio semina yenyewe hii. Tunawaelekeza. Jambo la kwanza nimewaelekeza mkakati uliopo Hebu soma hapo.
Nasema hivi, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Naam. Yesu akaja kwao akasema nao, ndiyo, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Asante hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo neno enendeni nitalifafanua kidogo, na hapa ndipo lilipo agizo la utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Agizo letu tumetumwa na kanisa hili. Unaona halina mamiradi makubwa makubwa makubwa, kwa sababu kazi yake ya kuwepo hapa duniani ni utume. Yaani kazi yetu kubwa ni uinjilisti. Na unaulizwa hata kwenye mabaraza yenu ya kanisa, kikao cha kwanza, agenda kubwa ya kwanza ni uinjilisti. Idara zote ni kwaya, ni nani, kazi yao kubwa ya kwanza ni uinjilisti. Hiyo ieleweke. Na tumeambiwa enendeni, nitalisema baadaye kidogo, lakini tusome Ezekieli 3 mstari wa 18. Haya mafungu mawili elekezi ya utume
3 mstari wa 18 anasema, nimwambiapo mtu mbaya,
ndiyo ndoto tusomee mwinjilisti wetu. Naam. Nimwambiapo mtu mbaya,
hakika utakufa,
hakika utakufa,
wewe usimpe maonyo,
wewe usimpe maonyo,
wala husemi na huyo mtu mbaya
umenyamaza tu na mtu huyo.
ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya
Ndiyo, ndiyo.
na kujiokoa roho yake.
Umeruka mahali kidogo.
Unasema wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
Wewe usimpe maonyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
Mtu huyo aje afe, afie dhambini.
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Damu yake wewe Mungu ataitaka mikononi mwako, kwa maana kwamba na wewe hauko salama. Maana yake nini? Wewe ikiwa unakaa na rumeti wako, si Mwadventista Msabato, humwambii chochote, mkamaliza chuo, akaenda kule, akaja akapotea, wewe utakuja udaiwe kwa sababu ya rumeti wako. Hukufanya jambo ambalo ulipaswa kufanya. Hata hivyo, sisi Waadventista wa Sabato sio kwamba tunajipendelea, lakini ndio ukweli, na ukweli wenyewe ni hivi: sisi ndio Mungu amewekeza kweli nyingi. Yaani kweli nyingi za Mwenyezi Mungu zimewekwa kwa Waadventista wa Sabato. Hawa ndio wana mafundisho mengi ya muhimu ambayo makanisa mengine hawana. Nani anafundisha amri kumi za Mungu leo? Hakuna. Hakuna hata mmoja. Hawana. Watafundisha nini? Wamezichakachua, watafundisha nini? Wamezinyofoa nyofoa, watafundisha nini? Nani waliona siku ya ibada ya kweli? Watu wanahangaika tu, hawana. Mwingine hapa Kenya ameanzisha siku ya ibada ni Jumatatu, hawana. Watafundisha nini? Nani ambao wana fundisho zuri lenye kueleweka kama la wafu wako wapi? Ni Waadventista wa Sabato. Nani wana fundisho la patakatifu? Hawana. Lakini sisi sasa hatuitendei kazi kweli zile zilizowekwa mikononi mwetu, hatuzitendei kazi, na kutokuzitendea kazi tutasababisha watu wanakufa, na walikuwa na sababu ya kuokolewa, hatukuwasaidia, damu yao itatakiwa mikononi mwetu. Hebu malizia mstari unaofuata, malizia.
Mstari unaofuata anasema
Ndiyo, 19.
19, lakini ukimwonya mtu mbaya,
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
wala yeye hauachi ubaya wake
yeye hawachi ubaya wake wala njia yake mbaya,
wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake,
atakufa katika ubovu wake, uovu wake.
bali wewe umejiokoa roho yako.
Wewe utakuwa umenawa.
Utakuwa umejiokoa. Kwa hiyo tukawashuhudie watu, utafute mtu mmoja kwa uvumba na nini, kwa udi na nini na uvumba, yaani kwa ukucha na ujino. Usiondoke hivi umekuja chuoni hivi, huenda kuletwa kwako hapa katika University ya Dodoma hii uweze kumsaidia mtu mmoja mahali fulani, na wewe ujali. Watu wanapotea dhambini, tunawasema tu, mwangalie kanguo alikovaa, umemsaidia nini? Kwa hiyo hayo ni mafungu mawili elekezi. Bwana Yesu asifiwe. Nije kitu kingine cha dhana ya kuenenda. Kwenda ni kuondoka mahali ulipo na kuelekea kwingine kwa lengo maalum. Anaposema enendeni, unatoka hapo ulipo. Na sisi hatuwezi kuwadai kwamba mwende sijui wapi, Ng'ong'ona au Mapinduzi. Hapa hapa kuna umma mkubwa mno hapa. Kuna umma mwingi mno hapa ambao wanataka wasikie neno lako, na wengine wametoa ushuhuda kwamba kwenda kwangu chuoni nimepata kitu kilicho bora zaidi. Akitoka na neno la Mungu huu hapa atakuwa na shukurani kubwa zaidi. Kwa hiyo dhana ya kwenda, Mungu alitoa wito kwa wazao wa Adamu kutoka walipo na kwenda eneo jingine kwa lengo la kuzaliana. Hebu soma Mwanzo 2 mstari wa 24. Mwanzo 2 mstari wa 24.
Mwanzo 2:24. Neno la Mungu linasema,
Naam.
kwa hiyo Mwanzo 2:24, kwa hiyo.
Uko wapi? Adamu akasema niko uchi, niko hapa nimejificha. Kwa hiyo dhana ya kuondoka ni ya muhimu sana. Historia ya mwanadamu tangu anguko lake hadi ukombozi imejazwa na nitakwenda. Shida inakuja baadhi ya wanaoitikia nitakwenda, badala ya kwenda kutangaza Injili wanakwenda kufanya vitu vingine visivyo sawasawa. Sasa mwaka huu na miaka mitatu inayokuja na miaka mingine mbeleni ni kazi ya kuwatayarisha watu. Jamani, ulimwengu hauko salama sasa hivi. Yaani matendo yanayofanywa na watu tena wasomi yanaonesha tu kwamba haya yote ni dalili za kiama. Tuko katika mwisho mwisho, kwa sababu watu unaona wamesoma lakini wamepotoka akili kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo tuache kuondoka na kwenda kufanya mambo yasiyotakiwa kufanya. Henoko mfano mzuri sana wa watu waliokwenda. Yeye kila alipokwenda alikwenda pamoja na Bwana. Watu waliokutana nao walimwona Bwana. Ikafika mahali Bwana akasema, sasa Henoko, tunaenda na wewe. Akachukuliwa kwenda mbinguni. Na wewe ukifanya kazi hii vizuri, siku moja atasema, mwanangu, twende ukapumzike. Huko hakuna kusaka. Twende ukapumzike. Huko hakuna kupanga foleni ya nini? Ya kazi. Juzi sabato iliyopita pale, umma uliokuwepo pale, ilikuwa sabato gani ile? Pale Humanities. Nikasema jamani, jamani nyie. Jamani, jamani nyie. Tabu. Lakini bado Mungu ameandaa makao ya raha. Pasipoti yake ni maisha yako ya uadilifu. Anza leo kusema nitakwenda, na anza kupiga hatua ya kwenda kwa vitendo ili isibaki mdomoni tu. Nenda na kuanza na masomo rahisi na mada rahisi. Nenda ukaanza na masomo rahisi. Saa nyingine tunaanza na masomo magumu mno. Pembe ndogo, alama ya mnyama, joka. Tuanze na vitu vilivyo rahisi. Sasa hapa na njia kadhaa tazisoma kwa haraka haraka, na wewe utaona utachukua utatumia njia gani. Na tunaambiwa saa nyingine njia zetu hizi huenda zimetumika kwa siku nyingi tu, lakini moja ya njia za uinjilisti ni nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Unamuuliza rafiki wangu, ungependa tujifunze neno la Mungu? Hata kwenye rumu fulani pale wako kama watatu au wane, zungumza nao, wanaweza kupatia nafasi mkao unajifunza nao neno la Mungu. Hiyo inaitwa ni njia ya nyumba kwa nyumba au mtu kwa mtu, ni njia ya uinjilisti.
Njia nyingine ni masomo ya sauti ya unabii. Unanunua masomo, unampelekea mtu, unaongea naye, unakuwa unamletea, anasoma ili anamsaisha, anakwenda namna hii. Njia hii mimi juzi nilikuwa naitumia. Mtu nimepata ni ndugu yangu, nikaona nipelekee, nimchukulie masomo. Akasoma na msaisha, akasoma na tena msaisha kwa kalamu nyekundu, akipata yote namwambia vizuri sana. Vema. Vizuri. Ameendelea, amemaliza vizuri. Nikamletea na ile advance, ile hatua ya pili, nikayanunua, nimemsomesha, amemaliza. Ikaja swala la kumkatisha shauri. Ni mtoto wa ndugu yangu, lakini ni Mkatoliki aliyekolea, maana baba yake mwenyewe ni katekista. Yeye mwenyewe alienda kusomea awe sister, lakini vigezo na masharti havikutimu. Akasema niko tayari kubatizwa. Masomo ya sauti ya unabii, unaweza kumfundisha mtu vizuri tu kwa gharama ya 6,000. Gharama ya 6,000 ni kitu gani? Hiyo ni njia moja. Lakini njia nyingine, kuanzisha madarasa ya watu wachache, nimeisema, ama mikutano ya hadhara kama inaruhusika kulingana na mazingira, unaifanya. Nyingine ni matendo ya huruma, kufanya wema tu kwa mtu, hiyo nayo ni njia nzuri tu, njia nzuri tu. Ningeifafanua ningekuwa na muda wa kutosha. Au kumwambia mtu au watu fulani bila kukoma. Kuna uinjilisti wa maombi. Na unajua maombi nayo nyinyi, yani mnasoma kwa uchache, lakini yana upana mkubwa sana. Yaani unaweza ukaamua tu kwa mfano hii korido hii ina vyumba vya wanafunzi, wewe ukachagua kwamba hapa tu mimi niwe na waombea. Unapita kila siku, Baba okoa watu katika floor hii, okoa watu hao, Baba mlango huu usipite, Baba okoa na huyu. Kila siku naendelea namna hii. Maombi endelevu yameleta watu kwa Yesu. Semeni amina. Hey, wewe umechukua nafasi ya kuombea watu au mtu fulani, wewe unamwombea tu, okoa huyu Baba, okoa huyu. Unaendelea namna hiyo. Hiyo ni njia. Kumwombea mtu au watu fulani au hata mtaa, wewe kila siku unapita pale unaombea. Ningekuwa na muda ningewapa ushuhuda watu fulani waliofanya njia hiyo. Mtaa fulani wewe unatembea unauombea, tena si kwa kimya kimya. Yaani unakuwa kama umelewa kapombe kidogo, kumbe umelewa Roho Mtakatifu. Sema Baba okoa mtaa huu. Duka hili, huyu anayeuza, okoa Baba. Baba okoa, okoa, okoa. Unawaombea. Lakini pia kuna kugawa vijizuu na vitabu. Unanunua vitabu na wagawia mahali fulani. Japokuwa siku hizi imeingia ugonjwa, watu hawapendi kusoma. Hii ni shida. Na Watanzania kwa muda mrefu hatukuwa tunapenda sana kusoma. Hiyo mimi nimeifanya. Nilienda kusoma mahali fulani, nilikuwa nauza vitabu tena vya kitaaluma vizuri, lakini wengine wananunua kwa uchache sana. Na nikagundua Watanzania si wasomaji sana wa vitabu. Na sasa hivi ilivyokuja mitandao hii na nini, wenda wanasoma kwenye mitandao sasa hivi walio wengi. Na nyinyi hivi, nyinyi mnaweza kusoma hard copy kweli? Mnasoma eh? Basi kwangu ukifika wewe uje unitembelee, sema Pastor, hebu nipeleke mahali pako unaposomea. Ile library yangu nilionayo, vitabu vikikuangukia unaweza ukapata majeraha. Nina hard copy nyingi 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 nyingi. Yaani mimi nikihama, mimi mwenyewe kanaweza kaja hivi gari vidogo vidogo hivi, unaita vile vikeri vile, kikajaa vitabu vyangu tu. Kwa hiyo kuna uinjilisti wa vitabu, kuna kufanya mikutano ya uinjilisti kama kwaya ama idara ya aina yoyote inafanya kazi hiyo. Washiriki kuungana na kuthamini mkutano wa hadhara au mkutano wowote ule. Kila idara kanisani iwe na mkakati wa kufanya effort. Kwaya zetu ziimbe kiuinjilisti zaidi na kuwa na mpango wa kufanya effort kila mwaka.
Unajua hata kwaya zetu hizi haziimbi kiuinjilisti. Mahali fulani nikichunga mtaa mmoja, tulikuwa na kwaya nzuri. Siku moja nikamwambia, jamani wanakwaya wote inukeni, leo tunaenda mahali fulani. Maana nyinyi kila siku mnafanya mazoezi humu ndani, sasa imetosha, twendeni. Nikawachukua, na kanisa lilikuwa kama hili, lakini nje yake hivi ni nyumba za wenyeji. Tukawa tunaenda kila nyumba tu, mimi ndio nagonga pale, najitambulisha, sisi ni majirani zenu, waumini wa kanisa la Waadventista, na tuna kwaya hapa, tunaomba tuimbe kidogo. Wanaimba, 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 tunamaliza, tunaenda nyumba ya jirani, hatuipiti. Yaani tukawa kama zamani kulikuwa na kitabu fulani kalikuwa kanaitwa Mpiga Filimbi wa Hamerini. Yaani anatoka anakokota watu anaenda nao. Na sisi tunatoka na kwaya yetu na kundi la watoto, na wengine wanapenda wakasikiliza na pale. Yaani tumezunguka, tulianza saa 9 tukazungukia nyumba nyingi, na tulivyorudi tumerudi na mizawadi tele tele. Wengine wameingia kwenye majumba zao wametupatia mayai. Wengine tena walikuwa wananipa ni mimi, ninapewa na mapesa. Tulipofika kule, hii sasa nyinyi yenu nyinyi wanakwaya. Wanakwaya sasa, amina baba. Kwa hiyo huo ni uinjilisti. Mnaweza mkaweka hata kituo mahali fulani, mnaenda mnaimba pale, mnatoa neno. Kwa hiyo huo ni kwa njia ya kwaya. Makanisa na taasisi za vyuo vilivyo karibu na shule kuandaa mpango wa kufundisha vipindi vya dini, hata vya kujitolea masomo mengine ya kitaaluma. Tuna mashule pengine mnajigawa vizuri, wanaenda wanafundisha neno la Mungu pale, vipindi vya dini havina walimu. Hiyo inasaidia kuwaleta wengi kwa Yesu. Kuomba na kutumia redio na TV zilizo karibu kwa lengo la kupeleka neno ni njia kubwa sana. Juzi mimi nimeitwa kupewa ushuhuda. Nilivyokuja hapa Dodoma 2015, nilivyoiangalia Dodoma nikasema watu wengine tutawapataje na hatuna redio yetu hapa. Nikaandikisha, nikala mkataba na redio fulani inaitwa Dodoma FM. Tukasema tutawalipa, mtuambie tutawalipa shilingi ngapi. Tulianza kuwalipa pesa kidogo tu, 300,000 kwa mwezi. Nikazungumza na baraza langu la kanisa, sema sawa mchungaji. Tukaanza kuhubiri. Mimi nilihubiri kwenye redio karibu miaka 2 mfululizo, bado watu hawajakamata kuhubiri kwenye redio. Tumeendelea namna hiyo, na mimi sasa kumbe watu wengi wananisikiliza na wamekwisha kunielewa. Nilikuwa ni siku moja nikaenda tu hapo CDA pale, kulikuwa na mashehe fulani wamesema, shehe, jana umetupatia mawaidha, jamani mpisheni kwanza shehe, tumpe huduma kwanza, anataka kwenda kutayarisha mawaidha. Watu wananipisha mimi mhubiri wa Injili. Na juzi nimeletewa habari kwamba kuna watu fulani walisikia neno hilo, wamenunua kiwanja na wametengeneza kanisa kubwa, wanaabudu. Siku nyingine nikachukua njia ya kwenda Singida, tuwakuta wengine ni wasikilizaji wazuri, wanatafuta uwanja, nao ni wengi, lakini sehemu mbalimbali. Redio ni njia nzuri, vyombo vya habari. Huo ni uinjilisti. Lakini pia kuna uinjilisti wa mitandao. Nyinyi mnajua, ndio mnasoma mambo hayo, sio mnayatumiaje? Tumieni mitandao. Sasa hivi vijana wengi na watu wengi wanapatikana kwenye mitandao, kwenye Twitter, Facebook, nini, YouTube na mengineyo mengi tu. Tumieni njia hizo kuwasaidia watu. Lakini kuna njia nyingine, mimi nilipewa hiyo kazi na watu wa Bugema na chuo kikuu cha Bugema. Wakasema, Pastor Bunga, tunakupa kazi. Tuna magrupu haya, nilipewa karibu magrupu 9. Na kila grupu ina watu karibu 400, wengine 300, wengine ngapi. Kila siku tayarisha hubiri na ulitupe. Kwa hiyo ilikuwa ni njia rahisi tu. Mimi asubuhi najihimu, naweka tu na simu yangu hii tu. Simu hii tu ndio nilikuwa nahubiria. Nafungua kale ka program ka kujirekodi, si mnakafahamu? Naanza kutambulisha somo leo, somo la leo ni hili na hili. Ninafundisha na nafundisha dakika 20, 25, namaliza nalitupia. Na nikishalitupia kule linasambazwa kote kote kwenye magrupu. Lilileta hali bora sana. Hata sasa nawaza kwamba pengine mkimaliza mitihani niwe na effort hiyo ya bei nafuu. Bei yake kama tu utakuwa na bando na rafiki yako ana bando, ni kutupa lile somo, somo lile lichukue umpelekee rafiki yako.
Alisikilize. Akisikiliza yote, maana sisi kwenye mikutano ya hadhara tunafundisha zile silabasi zetu, yaani misingi 28 ya kanisa la Waadventista wa Sabato ndio tunayofundisha, hatuna mambo mengine. Kwa hiyo nachagua kama masomo 21 mafupi mazuri na yasema kwa ufupi, mtu akiyasikiza yote yale umeshamsaidia kwa namna ya kipekee. Ninajaribu kuzungumza na wazee nione hiyo kama ni ya gharama nafuu na unaisikilizia asubuhi tu, kitu namna hiyo. Kwa hiyo hayo tuweze kuona ya kwamba ni njia. Mashairi, kuna watunzi wa mashairi, naweza kuyatupa kwenye gazeti, magazeti ya Waislamu wanapenda sana mashairi. Na mimi ile nilifanya kipindi fulani, tukawa kuna gazeti la Waislamu inaitwa Al-Nur. Tulibishana karibu miaka miwili, natupa mada natupa mada. Baadaye nikaandika mada ndefu inaitwa Yesu Mwokozi wa Ulimwengu. No, walinishambulia Waislamu. Kutembelea wagonjwa na kuwaombea, kupeleka neno magerezani na kujifunza nao, kununua na kugawa vitabu bure kwenye matukio kama vile harusi, kwenye misiba na mahafali, kuelekeza ndugu na marafiki chaneli zetu. Wengine hawajui kwamba kuna Rock FM, hawajui kuna Morning Star, hawajui kuna Hope Channel. Umeshawaeleza, waeleze. Kila siku kujenga na kufungua huduma nzuri za kijamii, kisima, maji, zahanati na vitu kama hivyo. Kila siku ya ibada andaa mgeni na kuja naye. Hata hili linatushinda. Hamna marafiki nyinyi? Njoo na rafiki, twende kanisani. We msumbue tu hivyo, twende kanisani. Uona nitakuja kesho, unamwacha sabato. Sabato nyingine nenda, twende kanisani. Kuna dada mmoja pale alibatizwa muhula uliopita. Jamaa mmoja anakwenda anamsumbua tu, twende bwana kwenye mkutano, ilikuwa Karatu Night Event. Atakuja. Twende na siku nyingine, na siku nyingine anamfuata. Baadaye akasema yeye mwenyewe, nikaona huyu mtu ananikera sana, basi niende tu kumfurahisha. Akaja siku ya kwanza akavutiwa, siku ya pili ulipoisha mkutano akasema niko tayari kubatizwa, na amebatizwa mwanafunzi kule Koedi kule. Lakini pia mnaweza mkaandaa namna fulani ya chakula, chakula cha wageni na program maalum. Wageni wanakuja wanakula. Kanisa la Social limeandaa mpango huo, inakuwa ni kitu nzuri sana. Na njia nyingine nyingi, muda umeisha. Niseme vitu vichache vya mwisho. Umuhimu wa uinjilisti: kutoa maarifa ya elimu ya neno la Mungu kwa wenzetu. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hata pengine wewe kama ukuzaliwa ndani ya kanisa hili, isingekuwa watu fulani kukufundisha, usingekuwepo hapo. Kwa hiyo watu wanavyokuja, mimi yule mwinjilisti aliyenisaidia namkumbuka mpaka leo, ninaona ni kitu amefanya kitu kizuri sana. Kuwaepushia na maovu, kuwasababishia wokovu na kuokolewa, kutimiza agizo la Bwana, kujenga ufalme wa Mungu, kujiongezea ujuzi na nguvu za kiroho. Unapowafundisha watu, na wewe unabarikiwa na unatiwa nguvu. Na mwisho, kuwasababishia uzima wa milele. Tusababishe uzima wa milele kwa watu. Hili ndio jambo kubwa ambalo litadumu. Digrii hizi zitafika mwisho, zitakoma, lakini uzima wa milele utakuwa ni maisha mengine endelevu kwa karne zote na miaka yote. Hiyo ndio tuweze kuwasaidia na wenzetu, na sisi wenyewe tujisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ambao wameelewa hata kidogo? Simameni tuombe. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Tuna mpango mkubwa wa uinjilisti wa mlipuko katika mwaka wa 23 hadi 2025. Na lengo tumepewa kwamba kila mtu aweze kuleta watu watatu kwa miaka yote mitatu hii. Baba, ukituacha sisi wenyewe ni wazembe, tumekaa hatuondoki. Tunaomba.